Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ninataka niende nikaseme ile prayer point ambayo tunaenda nayo katika mfungo wetu wa siku nyingine ya 8 siku ya leo katika prayer point yetu. Na kabla sijaenda kuisema hii prayer point, ninataka nikukaribisha katika baraka za ujenzi wa eneo la Sinza. Siku ya leo tutakuwa tunahitaji gypsum board kwa ajili ya kuweza kuweka kwenye darasa la watoto lililoungana na ofisi ya mchungaji. Kwa hiyo tunahitaji bodi kama 32 na kila bodi ni shilingi 20,000, na vile Bwana atakavyokusemesha kuziteka hizi baraka, ziteke hizi baraka unapoanza mwaka. Ni baraka kubwa sana kuweza kutengeneza nyumba ya Bwana, kuweza kutengeneza darasa la watoto na ofisi ya mchungaji. Kila kitakachokuwa kinaendelea pale kitakuwa kinapiga kelele kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaposikia wito huu, vile ambavyo Mungu anakubariki, kama unanunua gypsum moja ama tatu ama tano ama 10, vile Bwana atakavyosema na wewe, zibebe baraka hizo. Ukisikia ndani yako kama Mungu anakuongelesha, usikae kimya, kwa sababu zimebeba baraka zako, zimebeba neema inayokuja mbele yako. Kwa hiyo usizuie baraka kuingia ndani ya maisha yako, kwa sababu mahali ambapo Mungu amekusudia utumike, ipo baraka ambayo inakuja nyuma. Na Mungu anahitaji utayari wa mtu, shauku ya mtu ya kutumika, ili aweze kufungua milango kwa yule mtu aweze kuendelea kubarikiwa. Mungu wangu akubariki sana unapoibeba hiyo shauku na kutaka kutumika. Bwana aendelee kumimina mafuta mabichi na milango ikawe wazi kwako, na ukaone baraka zikatokee mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Mahali ambapo hukutarajia, milango ikafunguke huko na ukaone neema. Kwa hiyo nakukaribisha ukazibebe baraka hizi kama Bwana wangu aishivyo, na utaona milango ikifunguka. Amen. Basi baada ya kutoa tangazo hilo la wito katika kazi ya Bwana, nataka niende nikaseme prayer point yetu ya siku ya leo katika mfungo wetu wa siku ya 8. Biblia inaeleza katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hii ni kauli ya Mungu ambayo ni nzito sana, kwamba kama Bwana amekupenda, cha kwanza atakuinulia watu, halafu atainua kabila za watu. Atakuinulia watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kila siku. Anapoongelea kabila za watu, anaongelea watu wa lugha mbalimbali, watu wa mataifa mbalimbali, watu sio wajua. Kwa hiyo unaona katika ulimwengu wa roho, kama Bwana amekupenda huwa anaenda kukuinulia watu. Hatujaona kwamba kwa kuwa Bwana amekupenda basi anakuletea gari, au anakuletea nyumba, anakuinulia watu ambao wataleta vitu, ambao wataleta mazingira wewe kubarikiwa. Lakini kuna kitu nimejifunza, ndio maana siku ya leo tunaenda kumwambia Bwana, tunaomba utuinulie watu mwaka 2024, watu wako. Lakini pia tunakataa watu wa adui kwetu, kwa sababu wapo watu pia wanaoinuliwa na adui. Nilikuwa nikifanya maombi ya uchumba na ndoa siku moja, alafu Mungu akawa ananisemesha wakati namsogelea mtu mmoja. Mungu akanisemesha kwamba huyu ana mtu wake, lakini huyo mtu ambaye anataka kuolewa naye sio wa kwangu mimi, ni wa adui. Sasa nikijaribu kumwangalia spidi walio nayo, halafu Mungu ananiambia kwamba haijalishi wapo kwenye mahusiano mazito kiasi gani, huyo mtu ni wa adui, sio wa kwangu.
Amelibeba kusudi la adui mbele ya safari ya huyu binti. Nikabaki naangalia namna hii. Sasa nashindwa kumwambia hapo hapo. Unajua mambo ya mahusiano ni mazito sana. Watu wakiwa wanapendana, ukiwaambia tu kinyume na vile ambavyo wanapendana, kama wameshika kasi, hawakawii hata kukukimbia na kukuona kama wewe ni mchungaji ambaye unataka kuharibu. Lakini ndani unaona kabisa Bwana anakusemesha kwamba hawa watu wanashuhudia kabisa wameshikana mikono hivi, lakini huyo pembeni hajalibeba wazo la Mungu juu ya maisha ya huyu mtu, amelibeba wazo la adui. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanainuliwa na Bwana, wamelibeba kusudi la Bwana kwa ajili ya kukufanikisha, uwe una uhakika wapo watu ambao wamebeba kusudi la adui na ni watu wa adui, wamekuja kwenye maisha yako. Ukiwaangalia unaweza ukazidi kuwakumbatia, kwa sababu wanakuwa na muonekano mzuri sana, wanakuwa wana vitu vizuri sana, wana idea nzuri sana. Kuna wengine wana fedha, kuna wengine ni potential, ni watu muhimu ambao ukiwaangalia unaona mbona hawa ni watu ambao yani watanipeleka mimi mahali fulani. Haikawii tena wewe kuendelea kumwambia Mungu asante kwa ajili ya huyu mtu, lakini kumbe sio wa Bwana. Cha kwanza lazima tujue kwamba huyo mtu aliye karibu na wewe ni wa Bwana ama ni wa adui, haijalishi na uzuri kiasi gani. Huyo rafiki ulio naye ni wa Bwana ama ni wa adui, kwa sababu udhihirisho wa mtu wa Mungu hauji siku hiyo hiyo, unakuja baadaye. Na udhihirisho wa nguvu za giza kwa mtu aliyekuja katikati ya maisha yako unaweza usidhihirike siku hiyo hiyo. Shetani sio mjinga kiasi hicho kwamba mlete mtu halafu kabla hajalitimiza kusudi eti ugundue kwamba huyu ni wa shetani halafu uendelee kumshikilia. Haiwezekani. Atakuja, atakudanganya, kwa sababu shetani ni baba wa uongo, na huo uongo ndio maisha yake, ndio sehemu yake. Kwa hiyo atakuja, atakudanganya, atakuletea mtu mzuri sana, utaona kabisa kwamba huyu mbona mtu mwema sana. Lakini ni muhimu sana kujua kwamba huyu mtu aliyekuja mbele yangu ni wa nani? Ni wa nani huyu? Ni wa nani? Kama ni wa Mungu unamwambia Bwana asante. Kama si wa Mungu unamuondoa mbele ya maisha yako haraka sana. Siku moja nilishawahi fundishwa na Mungu kwa habari ya watu wa adui waliobeba uharibifu. Mikono yao inakuwa imebeba uharibifu, afu adui anakuletea. Nilikuwa nimeenda kutengeneza gari sehemu, na ni kitu kidogo tu, ni kitu kidogo, ilikuwa ni taa nadhani ile ya inayo indicate kwamba unakunja kulia ama kushoto, ilikuwa haifanyi kazi vizuri, taa moja tu. Yule bwana nimempelekea pale, nikamwambia kuna taa hii moja inayo ni ya indicator haifanyi kazi. Akasema sawa. Sijajua alianza kushika nini. Ameshika akasema na hii hapa naona imeharibika, washa. He, na iliyokuwa inawaka haiwaki tena. Nikamwambia we, iliyo box la taa ya indicator ni box linalojitegemea. Hilo box la chini limeachaje kufanya kazi ulipoligusa tu? Akasema sijui, angalia. Ananionyesha kile kibalbu, anambia ona kimekatika kidude fulani hapa ndani. Hata ukichungulia unaona he, kweli kimekatika. Unajiuliza kimekatika saa ngapi? Na wakati muda ule ule kabla ule fundi hajaja tumekijaribu na kilikuwa kinafanya kazi. Ni kimekatikaje? Akasema acha tuangalie na vya huku. Akaangalia na vya huku. Akasema washa kwanza kabla sijaangalia. Na vyenyewe vifanye kazi. Sasa nikawa najiuliza, unajua nikawa surprised, nikamwambia huyu mtu nimemletea indicator, lakini imekuwaje sasa kila anachokigusa kinaharibika? Bwana akanisemesha muda akasema huyu ni wa adui, amebeba mikono ya uharibifu. Hapo hapo nikamwambia I say bwana mkubwa, hebu kwanza tuelewane, mpaka hapa ulipofanya kazi wewe ni shilingi ngapi? Akasema ni shilingi fulani. Nikamwambia shika hii, naomba uende. Alafu nikamwambia Mungu, naomba niletee mtu mwingine. Akaja dogo mmoja mdogo tu, akaambia brother, ni shida. Akaambia hapa hivi ni dakika moja akafix na safi kabisa. Bwana akanisemesha. Sasa najiuliza, nikamwambia mimi nimepata neema ya kumsikia Mungu akisema na mimi kwa wakati huo huo, tena kwa sauti kabisa akiniambia huyo amebeba uharibifu. Vipi yule ambaye hakupata hiyo neema halafu amemshikilia huyo fundi wake wa ujenzi, lakini kumbe ndani yake amebeba uharibifu? Unakuta amemshikilia fundi wake na kusema huyu ni fundi wetu ama huyu ni bodaboda wetu, lakini ndani amebeba uharibifu. Je, una uhakika gani ya kwamba ndani yake yule mtu amebeba jema? Kama haukuweza kufanya maombi ya namna hii ya kwamba Bwana akuinulie watu wake, Bwana ainue kabila za watu wake, una uhakika gani ya kwamba hiyo biashara watu unaofanya nao kazi ni wa Bwana? Siku moja nilikuwa na mtoto wangu mmoja, halafu Mungu akanisemesha akaniambia hivi, huyo ataenda kumwajiri haraka sana. Kuna mtu atakuja kwenye duka lake ataomba, Awe anauza afa atakwambia naomba nikusaidie, nitakuwa nafanya tu bure, kujiwekeza tu, nitakufanyia bure. Lakini amebeba uharibifu. Na Bwana akanionyesha yule mtu. Kwa hiyo nikamfuata yule mwenye ambaye anafanya hizo biashara. Nikamwambia, we sikia, kuna mtu atakuja kutaka kusaidia na kukuuzia uzia hilo duka lako, usikubali, na naomba mtu yote atakaye kuja uniambie. Akaniambia sawa mchungaji. Bahati nzuri huyo mtu ni msikivu. Sasa kile kitendo tu cha kumwambia vile, adui akamuondoa kabisa yule mtu, akajua tayari ameshashtukiwa, akaondoka. Sasa nikapata picha, nikauliza hivi, kwa mfano yani itokee tu kwamba sasa huyu mtu asingepata neema ya kuambiwa kwa habari, adui akaacha kuondoka kabaki pale, vipi hali inakuwaje? Yani kwa sababu Bwana ananionyesha kwamba yule mtu atakapoingia pale, shetani angemtengeneza kumwaminisha yule mwenye duka, angemwamini hadi kwa dharau watu wa Mungu walioinuliwa kwa ajili yake kwenye hilo duka, halafu angeambatana na huyu wa shetani, halafu ndipo hapo angepata nafasi ya kuibiwa kweli kweli na ghafla kufilisika. Kwa hiyo unakuta Mungu anasema kila siku, Mungu hajawahi kaa kimya. Ukisikia Bwana anakuongelesha kwenye ibada hizi, ujue anaongea na maisha yako, usije ukakaa kimya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu husema kupitia watumishi wake. Biblia inaeleza dhahiri ya kwamba Mungu huziachilia siri zake kwa watumishi wake, haachi kusema kwa manabii wake, ili Mungu anaposema na watumishi wake, na sisi tunavyoongea hivi ni sauti ya Mungu inakuongelesha. Mwaka huu ni mwaka wa kwenda kufanikiwa sana. Tunaenda kutengeneza ushirika na Roho Mtakatifu na kusikia kutoka kwa Bwana. Na kitu cha kwanza, Mungu atuondolee watu ambao sio wa kwake. Bwana atuinulie watu wake waliobeba baraka zake. Twende mbele za Bwana. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada nzuri na mfungo wetu wa siku ya leo. Ninakushukuru sana Mungu uliye hai kwa neema iliyopitiliza kwetu, hata umeweza kusema nasi, e Mfalme. Ninakushukuru kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu sana. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo ambapo tunafunga na kuomba neema yako ya kwamba Bwana utuinulie watu waliozibeba baraka. Bwana utuinulie kabila za watu waliozibeba baraka zetu. Ututenge na watu waliobeba uharibifu. Ututenge na watu wa shetani walioletwa kwenye maisha yetu kuleta uharibifu katika miradi, katika kazi, mahali popote tunaita watu wako, e Bwana, watu wa adui wasipate nafasi katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu sana. Heshima zote na utukufu ni vyako. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya ibada ya mfungo wa siku ya leo. Mungu uliye hai, tunatamani kuinuliwa, tunatamani kufanikiwa, tunatamani kuishi maisha yenye furaha, lakini ni kwa ushirika na wewe Mungu uliye hai. Na moja ya ushirika ni pale ambapo Bwana utakuwa pamoja nasi, utatengeneza ushirika na kutuletea watu wako uliowaita kwa jina lako na kuwaleta kwenye maisha yetu, uliowapa ajenda yako, uliowapa baraka waliozishika mikononi kutuletea. Mungu uliye hai, watu waliozibeba taarifa njema za ufalme, watu waliobeba taarifa kwa ajili ya mafanikio yetu, watu waliobeba taarifa kwa ajili ya kuinuliwa kwetu, watu waliobeba baraka, tunawakaribisha, tunaifungua milango na malango katika ulimwengu wa roho kuwaleta watu wako waingie. Mungu uliye hai, watu waliozibeba baraka, watu waingie. Mungu uliye hai, tunaweka chujio katika ulimwengu wa roho kwenye malango yetu ya kwamba asiye wako asipenye kuingia kwenye malango na maisha yetu kwa jina la Yesu. Yule asiye wa kwako, kila mtu aliyewekwa na adui kama pando la uharibifu, tunamuondoa na kumsambaratisha kwa jina la Yesu. Yoyote aliyeinuliwa na adui tunamng'oa kwa jina la Yesu. Tunaamuru giza halitapata mamlaka, tunaling'oa kwa jina la Yesu. Tunaliamuru ling'oke kwa jina la Yesu. Watu walioshikilia uharibifu wang'oke. Mungu aliye hai, watu waliobeba maangamizi wang'oke, wasisogee kwenye malango yetu, wala kwa watoto wetu, wala kwa familia zetu, wala kwa ndugu zetu, wala kwa jamaa zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema sana kuikamilisha ibada ya leo na mfungo wa leo. Sadaka yako ina nguvu kwenda kupiga kelele katika kiti cha enzi.
Lakini hiyo sadaka itaenda kukaa kwenye malango kuchuja watu wa Mungu tu ndio waingie, walioitwa kwa jina la Bwana na waliozibeba baraka za Mungu. Wasio wa Mungu watoweke. Sadaka ina nguvu ya kupiga kelele na kuwafichua wote wa adui. Kwa usije ukakaa kimya ukaisikia ibada na usiachilie sadaka yako, ni kujiletea uharibifu mwenyewe ama kuto kutengeneza usalama mwenyewe. Sadaka ni kitu chenye nguvu katika ulimwengu wa roho, wala usikubali kufarakana nacho kabisa. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana, utaenda kuiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.